Kinachogawa uwanja, kwa maana walianzia mashambulizi yao pale kuelekea katika nusu ya Yanga, na ndio maana muda mwingi tuliona wao wakiwasumbua Yanga kwa kutaka kucheza nao ama kucheza katika nusu ya Yanga ili kuepusha dhana ambayo wako nayo. Kwa hiyo kitu ambacho kilitokea ni kwamba ulipigwa mpira mrefu ambao ulimkuta Mayele, then yeye ndo akaanza kukimbia na ule mpira. Na ukitazama ni mazingira ambayo yalitaka kufanana na hili goli, lakini sio kwa ukubwa huo, kwa sababu yes, kipa alikuwa katika eneo lake kwa upande wa Mazembe, lakini unasema usahihi zaidi wa Tuisila Kisinda ndio ambao alionyesha tofauti kati ya yeye na mlinda mlango. Kwa hiyo ni makosa ya kiulinzi ambayo yalifanyika kati wao wanakwenda kushambulia, ambao waliofanya kuwa na watu wawili katika eneo lao la ulinzi, kwa maana walinzi wao wawili ambao walibakia, ukijumlisha na mlinda mlango anakuwa mlinzi watatu, ambapo ulikuwa ni watatu dhidi ya wawili, kwa maana washambuliaji watatu wa Yanga, Mayele, Aziz Ki pamoja na Tuisila ambao alikuwa anatokea pembeni kwa juu dhidi ya walinzi wakati wawili ambao walikuwa nao TP Mazembe. Kwa hiyo mimi nasifia utasifu kwanza hiyo akili ambayo waliitumia, lakini bado tarudi kwenye makosa ambayo Mazembe waliyafanya ambao amemfanya Tuisila kuonekana yupo mchezoni kwa hizo dakika kiasi ambacho anapata goli la tatu. Kwa hiyo hakuwa na mchezo mzuri hivyo, lakini kitendo cha kufunga goli maana yake kimemfanya watu kuanza kumzungumza kwamba yes ni sabu ama ataitwa super sub kwa sababu aliingia kutoka benchi na ndio maana ameenda amefunga.
Wananchi Yanga wanashinda kuta, inabidi auamini kule ulikokaa, na eneo ambalo anabaki yeye inabidi abaki eneo ambalo ukuta hamna. Nadhani Diarra alifanya hivyo. Shida ilikuwa wapi mpaka imepigwa moja ndefu na imefika? Ni kasi ya mpira au alihama kidogo wakati mpira unapigwa?
Kwanza nitakwenda na bila shaka alikuwa ni Alex Ngonga aliyefunga lile goli.
Hapo umeona?
Kwanza nitakwenda na Alex Ngonga, alafu then nitakuja na Djigui Diarra. Picha ibaki hivyo hivyo. Wakati ukuta unapangwa, Diarra alionekana kuja karibu ama anakaribia nyuma ya ukuta wake ambao ameuweka. Kwa sababu wakati huu mpira unapigwa kama vile Diarra alikuwa anauchungulia kwamba huo unakuja. Lakini utamsifia mpigaji wa mpira kwa kasi aliyopiga, lakini na engo ambayo amepiga.
Amechagua
Pale ilikuwa ni Diarra sio kuudaka, ni auguse tu kidogo uende nje, lakini kasi yake ilikuwa kubwa kiasi ambacho naye pia alikuwa amechelewa. Kwa hiyo kwanza nitamsifia Alex Ngonga mfungaji wa goli, lakini pili nitahoji kwa nini Diarra alitaka kujificha nyuma ya ukuta wake ambao ameutengeneza mwenyewe na kuacha ule uwazi ambao pale wao ndo yani Ngonga ameenda kutumia kama sehemu ya kumwadhibu yeye. Kwa sababu ukiacha goli lichezwe kabla mpira hujapigwa, utamuona tayari ameweka, lakini yupo sambamba ama karibu na nyuma mchezaji wa mwisho ambaye yeye ndio kama sehemu yake ya ukuta, maana yake alijificha akawa anachungulia.
ukuta, yes.
Sasa inawezekana alikuwa anamtega kwamba piga huko nitauwai. Kimo pia cha Diarra na ile engo ambayo amepiga kidogo, nadhani ilikuwa ni ngumu sana kwa yeye kwenda ku catch up na kuugusa mpira kwenda nje.
Japo kiuhalisia kwa kasi ya mpira ule ilivyokuwa
Ya, ni ngumu.
Labda niongeze kidogo. Salama ameeleza vizuri. Ameeleza kwamba Diarra alikwenda kama kukaa kwenye ukuta wake, haikukaa nyuma ya ukuta wake, kitu ambacho yes.
Alikaa nyuma ya mtu wa mwisho kwenye ukuta wake.
Lakini tukumbuke kwamba mara nyingi kuna wataalamu wa kupiga nyuma ya vichwa. Nafikiri akili ya Diarra ilikuwa pia inatega kote kote kwamba kama anazungusha upande huu basi niwe na uwezo wa kwenda nifanye step za kwenda kucheza.
Kwamba anaweza akavusha ukuta.
Lakini mlinzi nani, lakini Alex Ngonga kama alivyosema Salama alitumia uwezo wa kupiga ile foul kwa nguvu sana. Mwendo wa ule mpira ulikuwa wa kiwango kikubwa sana, kitu ambacho Diarra asingeweza kuwahi kwa sababu tayari
Kwa hiyo unarudi kwenye ukirudi kwenye principle za kupanga ukuta wa foul ukiwa mlinda mlango ni kwamba ukishapanga ukuta wako kwanza inabidi uamini upange watu sahihi.
yes,
Na kwa sababu kuna sehemu mbili, upande wa kushoto na wa kulia, inabidi uchague upande mmoja uweke ukuta, wewe ukae upande mwingine ambayo ukuta haupo.
sehemu ambayo unautizama mpira yes, na lazima uangalie mpira
Maana inabidi uamini ukuta wako. Kwa kifupi na kwa maelezo yako na Salama Ngale ni kwamba kusita kwa Diarra hakuuamini ukuta aliopanga, kwa sababu kuvusha mpira juu ya ukuta huwa inakuwa ni mtihani mwingine.
yes, yes,
Kwa maana yake kwa chochote kile pengine labda alihisi labda watu waliowapanga either sio sahihi au kuhisi pengine mfungaji anaweza akavusha.
yes, uko sawa sawa, uko sawa sawa kabisa. Ndicho ambacho kimepelekea kufungwa hilo goli. Kama angeamini ukuta, ina maana moja kwa moja angekaa huku huku ambapo yeye anauona sasa mpira ulipo.
Na angeukuta.
Kwa hiyo utapopigwa yeye angeweza kuona kwamba angeweza kwenda kufanya step na kwenda kucheza kwa urahisi, lakini alikuwa kama vile haamini kwamba huyu bwana atapiga nyuma ya ukuta au atapiga juu ya ukuta au atapiga hapa nilipo. Ni makosa ya kimpira ambayo yanatokea na lazima uadhibiwe ikifikia hatua kama hiyo.
Haya bana.
Safari naona imemalizika hivi kwa dakika 90. Kukutana nacho dakika 45 za kipindi cha pili ambacho kimezaa kona 8, watarajie ndicho ambacho watakutana nacho Lubumbashi.
Atakwenda kukikuta katika yes, lakini Mazembe ni miongoni mwa wale zile timu master kwenye kucheza kwa kutimiza malengo. Yaani yeye lengo lake mama kwanza litimie, alafu baada ya hapo nitakuja mengine.
Kwa mipango, objective football.
Nitakukumbusha kilichotokea pia kati ya mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal hapa. Yanga alicheza sana, alicheza lakini mwisho wa picha Hilal alifanikiwa kupata goli moja.
Goli moja.
Walipokwenda ugenini, Hilal alipopata tu goli, Yanga akacheza mpira muda wote, then maisha mengine yakaenda. Kwa hiyo nawaona Mazembe wakiwa katika hiyo hali kwamba nyie mtakuja nyumbani, tutacheza kama mlivyocheza nyinyi, kwa maana tutashambulia sana, tutatengeneza nafasi nyingi, lakini mwisho wa picha malengo yetu sisi ya msingi lazima tuyatimize ya kupata alama tatu muhimu.
Sikiloja.
Naam.
Kuna safari ama ujumbe wote Yanga wameutuma kwenye kundi lao kwa sababu